Bwana Yesu asifiwe. Somo ni tofauti ya karama, huduma na vipaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama ziko 9. Nimesema ziko ngapi? Karama ya kwanza ni hekima. Unajua kuna hekima inayotoka mbinguni na kuna hekima za wanadamu. Hekima ya Mungu ina busara ndani yake na maarifa. Lakini hekima ya mwanadamu siku zote hutetea kitu kwake, si ndio? Sasa hivi kwa mfano, umetokea uharibifu wa binti na kijana. Kijana atapigwa fine mwenye haribia binti, lakini ukiangalia kijana ana haki, si walikubaliana wao wawili? Kwa nini fimbo ipite kwa mmoja, basi ipite na kwa binti pia, naye amefanya uharibifu, si ndio? Maana wale wote waliibiana muda. Baba, tukakutane pale maji ya moto Marurani Bar, si ndio? Walipatana wao wenyewe wakapata kilichowastahili, lakini kijana anakuja kukamatwa, Mama Gilo, huu uharibifu huyu ni wa mtoto wako. Je, sasa kwa mwanaume ndo akutupiwa mizigo? Wale walio walikubaliana, si ndio wapendwa? Kwa hekima ya mwanadamu hujitetea vitu, lakini hekima ya Mungu huleta maarifa pande zote mbili, kutafuta suluhu ya kweli na ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni karama namba 1. Karama namba 2, maarifa. Unajua kuna maarifa ya mbinguni na kuna maarifa ya duniani. Sawa? Sawa? Yaani kuna yale maarifa yanayotoka mbinguni yanatoka na ustadi na umaarufu wake kutoka mbinguni. Kwa ina tofauti kubwa na ya duniani. Karama ya tatu, imani. Si ndio? Imani ziko nyingi, lakini naongelea imani yetu ni ipi? Imani yetu sisi ni ya tofauti na imani zingine. Maana sisi tunaamini kitu pasipo kuona. Tunaamini kwa kusikia, sio kwa kuona. Na tunapokea kwa kusikia, sio kwa kuona. Lakini majibu yanakuja kuonekana kimwili zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama ya 4, karama za uponyaji. Si ndio? Karama za uponyaji pia inatokana na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni imani inayoshuka ndani ya mtu. Inatoka kwa Mungu inaingia ndani ya mtu. Inaleta ujuzi au ustadi wa kimungu. Mwanadamu yote akiangalia kilichotokea haamini, kwa sababu ili aamini lazima ni mtu ambaye ana ufahamu wa Mungu. Ndio anaweza kuelewa muujiza umetokana na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama ya 5 ni za miujiza. Si unajua miujiza? Yaani mtu anakutazama pasipo inawezekana ukawa unajua au hujui, alafu akwambie hilo tatizo lako leo kwenye uvimbe leo limeisha, nenda kacheki. Huo ni miujiza. Lakini uponyaji anaweza kuwekea mkono, anaweza kuanzia leo pokea uponyaji, imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu anajitahidi kudhihirisha karama zake ndani ya mtu au ndani ya watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama namba 6 ya unabii. Kuna karama ya unabii, yani unaposimama inawezekana ukawa huna huduma ya kinabii lakini una karama. Karama ni utendaji kazi ile huduma ya kinabii. Unaweza ukawa ni mwinjilisti lakini una karama ya kinabii. Unaweza kuwa ni mchungaji lakini una karama ya kinabii. Ni kwamba Mungu anasema na wewe majira kama haya itatokea kitu fulani cha baraka ndani ya kanisa. Kwa kuwa nasi ni watu wa imani ile ya Kristo, tunavyonyenyekea, ikifika yale majira kikitimia, tunasema kweli tumemuona Mungu. Leo mtumishi wa Mungu ameniambia kitu kimoja ambao nimejua tunamshukuru Mungu na namtukuza.
Ameongea kitu kizito kimenibariki. Ameniambia asubuhi ya leo, mtumishi, nimesikia sauti ikiniambia, au nimesikia Mungu akisema na mimi kwamba kuna mavuno mengi, yako mavuno mengi, na wale watu ulienda kuwaombea ndio sehemu yao, wale watakuwa wote waje kanisani. Ndio maana baba wakati unaniambia twende kwa shemeji yake na Filipo, nilikuwa mgumu, maana sauti ndani yangu ilikuwa inanizuilia, lakini sasa nimekuwa huru, maana kuna kitu Mungu anataka kikafanyike. Umeona? Kwa ametumiwa kama karama ya kinabii ya kufikisha ujumbe. Bwana Mungu anawataka mkaabudu mahali fulani. Umeona? Na usiogope kuitamka. Biblia inasema waambie, wasiposikia au wakisikia ni sawa, wakubali au wasikubali ni sawa, lakini ujumbe umefika, watapambanua wao na watajua wao saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie karama namba 7, karama ya kupambanua roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama ya kupambanua roho. Unapokuwa kwenye maombi, kuna uwaga na roho nyingi zinaingia ndani yako. Shetani akija ndani ya mtu haji kwa sura unayojua wewe. Anaweza kavaa mtu akasema na wewe ukasema, mbona nimemwona mtumishi, nimeona na nchawi, ameanza lini? Jamani, huyu mtumishi ashindwe na alegee. Kumbe ni shetani amevaa sura. Kwa usipoweza kupambanua zile roho, unaweza ukamchukulia mtu ukasema wewe ndo mchawi wangu, kumbe hata sio yeye, maskini ya Mungu. Wewe ndo nimekuona usiku unaniwangia. Maana adui anachofanya anajaribu kukuletea roho ambao utashindwa kuzipambanua ili akugonganishe wewe na yule mtu. Na hii roho inatembea ndani ya ndoa, kwa sababu hamjui adui wa mtu ni nani. Shetani anavyokuja anaingia ndani ya ndoa yenu, alafu anajistiri pale, anavaa sura ya ubavu mmoja. Mke anamwona baba ni mbaya, baba naye anamwona mama ni mbaya, kwa sababu amejivaa katikati, anatumika huku na kule. Lakini kama kuna mmoja mwenye neema ya kupambanua roho, anasema mimi Danieli bwana, nimekujua wewe ni nani, na kama ndo wewe unaingia ndani ya ndoa, kuanzia leo nimekutambua, utaweza tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama namba 8, aina za lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawajasoma lakini lugha wanazijua kwa sababu wameshushiwa neema. Akienda mahali mhubiri atakuwa ongea Kifaransa, yuko akutafsiri. Umeenda mahali unaongea Kiswahili, yuko akutafsiri kwa Kiingereza. Kuna mtu umeenda nchi wanajua Kiingereza, yule mhubiri ni wa Kifaransa, akiongea Kifaransa yule analeta kwa Kiingereza. Akiongea kwa Kiingereza analeta kwa Kiswahili. Ukiongea Kiswahili analeta kwa Kichina. Ukiongea Kichina analeta kwa Kijerumani au Kigiriki. Ndio maana kujua aina za lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna karama za kutafsiri lugha. Umeona? Unaweza, hii ya kwanza ni nimesema aina za lugha. Unaweza ukaenda mahali umekuta umeenda nchi ya Waingereza, unaongea Kiingereza tu kama Kimasai unavyokichapa. Umeenda nchi ya Kiarabu kuhubiri Injili, unaihubiri tu kwa sababu lugha inapanda. Umeenda nchi ya Kispain, unaongea Kispain maana nchi lugha yako inaruhusu, unaenda. Lakini kuna aina za kutafsiri lugha, wanaitwa wakalimani, si ndio? Ukiongea Kichina anakitafsiri kwa Kiswahili, ukiongea Kiswahili anakitafsiri kwa lugha ya Kichina, ukiongea Kiingereza anakitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, ukiongea Kiswahili anakitafsiri kwa lugha ya Kiingereza. Hiyo ndio maana kutafsiri lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndizo karama 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu niwaulize swali. Katika hapo umesikia kuna karama ya uimbaji? Kwa nini haiko? Si mnasemaga uimbaji ni karama? Hebu mtu mmoja anitafutie hapo aniambie ya 10 ni ya kuimba. Maana nasikia watu wanasemaga ni karama.
Uimbaji sio karama. Tuangalie kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia kwenye Biblia. Tutaangalia kwenye Biblia. Kama kuna mtu ana Biblia, Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza. Tumefika kwenye Wakorinto wa kwanza. Korinto wa kwanza sura ya 12, nitasoma kuanzia mstari wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Namba 5. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule, yeye yule. Namba 6. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Namba 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho wa kila mmoja hupewa ufunuo kwa Roho kwa kusaidiana. Namba 8. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima. Tumefika hapo wapendwa, eh? Na mwingine neno la maarifa apendavyo yeye yule. Namba 9. Wengine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Namba 10. Na wengine matendo ya miujiza, na wengine unabii, na wengine kupambanua roho, na wengine aina za lugha, na wengine tafsiri za lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hebu mtu mmoja aniambie hapo kuna karama ya uimbaji. Kama yuko aniambie, inawezekana Biblia yangu haiko sahihi. Itabidi ibadilishane na huyo mtu. Kwa leo tumejifunza karama, si ndio eh? Karama, ukisikia karama ziko 9, ndio hizo tumezitaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetaja karama 9, si ndio eh? Kwa hiyo kwenye karama 9 hamna sehemu hata moja inayosema uimbaji kama unavyosikia watu wengi. Unajua watu wengi hawasomi Biblia. Kwa kutokusoma Biblia ndio kinacholeta madhara, kwa sababu ndio hivyo wanavyopokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie aina za huduma. Leo nataka tupate tofauti ya hivi vitu vizuri, ili vikae vizuri, ili tusiyumbishwe na kila aina ya upepo. Ikafika mahali ukasema karama ya kinabii ilikuwa mwisho kwa Elia, karama ya kinabii ilikuwa mwisho kwa Yohana. Hapana, sio hivyo. Aina za huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma ziko 5. Tuangalie kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso 4 mstari wa 11. Nasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, hiyo ni huduma moja, na wengine kuwa manabii, hiyo ni huduma nyingine ya pili, na wengine kuwa wainjilisti, hiyo ni huduma ya tatu, na wengine kuwa wachungaji, hiyo ni huduma ya nne, na wengine kuwa walimu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nayo ni huduma ngapi? Ya tano. Kwa hiyo mtu asikudanganye, uimbaji ni huduma, bado haiko.
Au kuna Biblia yenu kuna mahali imeandikwa kuna huduma ya sita ambayo ni uimbaji? Kama Biblia yako nasema mnaruhusu unikosoe ili na mimi nijifunze. Inawezekana Biblia yangu nimesoma na mawenge kidogo. Hebu kuna mtu mwingine na tofauti na hii ya kwangu? Na za kweli nasema ziko tano hivyo hivyo. Si ndio wapendwa eh? Sasa nimezitaja huduma tano. Na kila mtu upewa sawa sawa na yeye alivyojiweka tayari. Utayari wako wewe unamgusa Mungu ukupa na vile upendavyo, na Mungu naye ukuongezea vingine. Wewe umetamani kuwa mwinjilisti, Mungu anasema usio mwinjilisti peke yake, kuwa na mwalimu. Umetamani kuwa mwalimu, Mungu anakuambia usio mwalimu peke yake, kuwa na mchungaji. Umetamani kuwa nabii peke yake, Mungu anakuambia utakuwa na mwinjilisti, utakuwa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wamepata neema kupata tatu ndani ya kichwa kimoja. Kuna wengine ndani ya nafsi moja imebarikiwa kupata moja, wengine mbili, wengine tatu, wengine nne, wengine zote tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba moja, nitaongelea habari ya wachungaji. Ndani yake kuna kuwaga na karama ngapi? Namba moja, ndani yake mchungaji kuna karama tatu. Lazima mchungaji hawe na hekima. Ndani yake mchungaji lazima awe na maarifa. Ndani yake mchungaji lazima awe na imani. Sasa kwenye imani, inawezekana imani yake isiwe ya kutenda miujiza, isiwe ya uponyaji, lakini anayo imani, si ndio eh? Anaweza akakuombea ikajibiwa, anaweza kuombea isijibiwe, lakini Mungu anajibu kwa wakati wake. Kutoka inategemea na nguvu ya mtu ndani ya zile imani, si ndio eh? Imani yako ikiwa kubwa, moto wa Mungu unashuka sasa, hiyo inaleta majibu. Mlipuko wa moto wa Mungu ukiwa mdogo, ndani yako kujibiwa kwake kunakuwa kidogo, kuna kauvivu, kuna kuchelewesha. Wanasema mbona wengine wanabarikiwa, mbona wengine, mbona wengine? Kumbe wale wajanja wanajiiba, wanasema mnaona, mchungaji hii kipawa hana, hebu ngoja niende kwa mashine hapo nikatesti zali, je, na huko vipi? Akifika anakutana na chakula, anasema asante Yesu. Sasa ushida hiyo, wanaponywa kwa mashine, shukrani na hamia sehemu nyingine. Hapo umemwibia Mungu. Bado Mungu anakudai, deni liko pale pale. Unapoponywa na Mungu ndio sehemu yako kwenda kurudisha shukrani yako. Sasa mimi sijafanyia kazi, sawa, sijafanyia kazi ya wewe kunilipa mshahara, alafu niambia mshahara nimekuletea maana Mungu wako amejiponya. Na kula mshahara hewa. Ndio ile Magufuli alikuwa anapiga vita mshahara hewa. Sijaufanyia kazi naletewa tu. Nasema baba mwenye ufaa kwanza, mwanangu umeletea hela inahusiana na nini? Oh, ndio naanza sasa naye kubwateka. Oh, nilienda kwa mashine, akamwambia kumbe ni kwa mashine. Okay, hii ilistahili iende kwake. Lakini kama hana hekima anakuambia leta. Leta. Yahe sisi twala. Yahe leta. Si ndio eh? Sijavujia jasho nayo na uchu wa pesa, anakusanya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende huduma ya pili. Walimu. Ndani yake wana karama tatu: hekima, maarifa na imani. Anaweza akapata neema ya moja hapo ya unabii au ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma namba tatu, wainjilisti. Ndani yake wana karama hizi nne. Hiyo ni uhakika, akiwa ameiva vizuri, hiyo haikwepeki. Ndani yake hekima, maarifa, imani na uponyaji, wakati mwingine hata unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama namba 4, manabii.
Ndani yake ana karama 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima, maarifa, imani, miujiza, unabii, kupambanua roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma namba 5 ni mitume. Mitume imebeba zote 9, zinafanya kazi ndani yake. Kwa zile kama 9 zote unakuja unajazia kwenye mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tumeelewana vizuri kidogo hapo eh? Kwa tumeona karama, tumeona huduma. Kwa tumeona tofauti ya huduma na karama, si ndio eh? Sasa nataka tuingie kwenye aina za vipaji. Leo nataka tujue tofauti, ili usije ukaja upepo kwa kuyumbisha ukasema mbona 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 mbona. Uzuri Mungu anatupaga vitu adimu, vilivyofichika ndo Mungu anavifichua tuvijue, ili upepo mchafu unapokuja unatukuta tuko imara. Unakumbuka nilipokeaga hili neno, mbona mtu anataka kujitoa kwenye ramani hii? Jamani, si kila mtu nilimzawadia daftari eh? Nani ambao hana? Tamnunulia. Kuna mtu ambaye hana daftari? Kweli hiyo ni kazi yangu, nitanunua. Kama kuna mtu hana daftari nitamnunulia. Haniambie tu mimi sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Uimbaji sasa hii ni kipaji, si ndio eh? Kuna inachotokana na mwanadamu na kinachotokana na Mungu. Cha mwanadamu ni kipaji cha kulia ugali, lakini cha Mungu kinakuwa kimesukwasukwa na mafuta, ambao unaimba vitu vya rohoni. Wewe unaona umeimba kwa ajili yako wewe, Mungu alikutungia wimbo, kumbe wimbo umejiimbia mimi mashine pasipo kujua. Nikisikiliza naambia Mungu, oh, asante Jehova, kweli huu wimbo umenigusa, ndo maisha yangu. Lakini aloimba hakujua na kuimbia wewe, si ndio eh? Kuna mafuta yanamgusa mtu, yanamkumbusha mahali, anajikuta anatengeneza. Tofauti na ujumbe wa uimbaji wa mwanadamu, yeye anagusa na kukumbushia habari za anasa zako zilikuwa nakula huko mtaani. Sasa yaani wimbo na bwana mimi kipindi kina Diamond wanaimba, yaani na mimi nilikuwa na celebrate, nilikuwa nakamata mabia 20 huku na huku. Maana za mwanadamu hukumbusha hila za duniani, lakini za Mungu huleta uamsho ndani ya mtu ili iwe sehemu yake ya kukumbuka na kutengeneza, si ndio eh? Kwa hiyo waimbaji wa kiroho wamesimamishwa kama wainjilisti kufikishia ujumbe, wewe utengeneze. Kwa uimbaji ni sehemu ya nini? Ya kipaji. Akili, hiyo pointi nyingine, iko kwenye kipaji. Uchoraji iko kwenye kipaji. Ushonaji iko kwenye kipaji. Uchongaji iko kwenye kipaji. Michezo iko kwenye kipaji. Uigizaji iko kwenye kipaji. Ufugaji iko kwenye kipaji. Uwindaji ipo kwenye kipaji. Utengenezaji iko kwenye kipaji, si ndio eh? Ukulima uko kwenye kipaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeenda mbio sana, kuna kitu umekiruka? Nirudie. Uimbaji nimetaja, akili nimetaja, uchoraji nimetaja, ushonaji nimetaja, uchongaji nimetaja, uwindaji nimetaja, michezo nimetaja, ufugaji nimetaja, uigizaji nimetaja, utengenezaji nimetaja, ukulima nimetaja. Kuna mtu ambaye nimesahau, nirudie tena au tayari kila mmoja amepata?
Kwa hivi vyote na vingine sasa hapa nimetaja kwa ukubwa. Naposema ushonaji, ndani ya ushonaji kuna vitu vingi. Kuna ushonaji turubai, kuna ushonaji nguo, si ndio eh? Naposema uchoraji, kuandika yenyewe hivyo unavyoandika hiyo ni kipaji, ni uchoraji. Na kuna kuchora kabisa, kuchora kitu au picha za watu, si ndio eh? Nikaja nikasema uwindaji. Kuna uwindaji mara mbili. Kuna uwindaji wa mifugo wa kawaida, sawa eh? Na kuna uwindaji wa wanyamapori, kile ni kipaji. Kuna kutumia silaha kali, labda bunduki, na kuna kutumia mikuki, si ndio eh? Michezo nimechukua aina za michezo. Inaweza kuwa ni mchezaji mpira, mchezaji ile kikapu, sijui marede, sijui ile ya kurusha zile inaitwa dati, eh? Mpira wa miguu, basketball, football, volleyball, cricket, rugby. Yote ni michezo na iko mingi, ni kipaji. Hata kucheza taekwondo, maana mimi kipindi kile najifunza taekwondo ilikuwa ni shida. Nilikuwa nachukua kamguu kangu na kasimamisha kanakuwa kama moja. Yaani nachukua mguu na unyosha, na kuwa nimejinyosha na mwili wangu mguu umekaa hivi. Kile ilikuwa ni kipa. Nilivyokuja kukua kidogo nikapata mtoto wa kiume, nikaona sasa ameanza kurithi, nikaacha. Sema hii sasa ni laana naileta nyumbani. Huyu mtoto wangu wa kiume ni shida. Akikaa kidogo sasa ni kadogo kana miaka 5 anacheza na kaka wakubwa miaka 7. Anaambiwa ashuke kwenye baskeli kisa magabu vya Van Damme. Alikuwa anaendesha baskeli alafu ameweka nyuma kama tela kama ile ya vile ng'ombe anavyoendeshaga ile nani. Inaita nini ile nyuma? Sasa naye huyo mcheza filamu naye alikuwa anaendesha baskeli alafu amefunga kitu kama hicho anamvuta mtu. Sasa na yeye badala yeye ndo avutwe na wakubwa, anaambiwa wakubwa nyi pandeni. Mimi ndo Van Damme hapa. Nikaa nakasirika na katoa pale, ambaye kifaranga yangu njoo huku nyumbani. Kanalia, baba cheza na kaka. Nikamwambia sasa wewe una nguvu ya kuwabeba wale. Wale wakubwa ndio usaidia kubeba wewe, watu hawana akili. Kwa nini nakuchosha mwanangu hivyo? Kaa huku ndani. Na mbembeleza hapo anatulia. Kaja kujua hii mbegu hii, Mungu anisaidie aachane nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uigizaji. Kuna kuigiza, kucheza filamu vichekesho, si ndio? Kuna kucheza filamu ambayo sio ya vichekesho, ya kuigiza labda maisha ya Nyerere alivyokuwa akiishi au Magufuli, ukaweka kama comedy ya uchekeshaji, au ukacheza filamu unayohisi maisha ya kawaida ya utajiri, si ndio? Kwa vile ni vipaji, si ndio wapendwa? Na utengenezaji. Unajua kuna watu wanajua kutengeneza vitu. Ndio hii akili leo watu wanatengeneza nyumba, wanatengeneza magari, hivyo ni vipaji. Sasa Mungu akikupa cha kwake katika hiki, kinakuwa kina ustadi na umaarufu wa tofauti, na kinakupa jina kubwa. Anasema yule mtumishi wa Mungu yani kujengea nyumba yake ni uhakika. Yule fundi wa Mungu kutengeneza gari yako ni uhakika. Yule fundi wa Mungu yani akifanya moja mbili ni uhakika. Yani yule jamaa akiimba, yani nyimbo zake zinajigusa, kwa sababu ndani yake kuna kitu cha kimungu kimezalika, kinakufanya uwe tofauti na wengine. Ndio hivyo ilivyo. Hata wewe ulivyookoka umekuwa tofauti na wengine. Wanajaribu kufuata hizo njia, wanasema hapana, siwezi. Pale nikienda naigiza, bado pombe naipenda, bado uzinzi naupenda, bado uchawi naupenda, bado kile kifimbo cha babu nakipenda, bado uganga na. Kwa hiyo nikijidai mlokole ikifika pale nitapigwa faa, vitaharibika, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Mwanzo. Na kuna wengine kabla sijafika, kuna wengine wamepewa akili, sio kwamba